Sikitu, tambua mimi nakupenda sana. Mimi nahitaji kuwa na wewe. Haijalishi mimi nina cheo gani. Mimi shanitokea nakupenda sana. We mtoto mzuri. We mtoto wa kike umeumbwa sisi wanaume. Eh? Lakini nashangaa tangu nikwambie muda mrefu umepita na nakuona upo, mimi kila siku ninavyokuona naumia. Darasani nashindwa kufundisha wanafunzi wengine kwa ajili yako wewe. Au unataka mimi nifukuzwe kazi? Hmm? Kweli mimi nakupenda. Nipe nafasi ya kuwa na wewe. Shida nini kwani? Mimi ni mwalimu wako. Majibu yote ninayo hapa. Wewe utafaulu kupitia njia yangu mimi. Eh? Kitu gani utataka? Ada nitakulipia. Kula utakula. Hela nauli nitakupa kila siku. Wewe kitu gani umeona mpaka unanidharau mimi? Sikitu, mimi nakupenda sana. Naomba unipe nafasi ya kuwa na wewe. Hmm? Mtoto mashallah, mtoto umebarikiwa, mtoto sura sura. Unataka kitu gani? Mtoto umebarikiwa kaka Jala. Sikitu, achana naye. Kashapita yule. Mimi tunakupenda. Upo tayari? Nahitaji kuwa na wewe. Chochote mimi nitakupa. Shida gani ambayo utakuwa nayo? Kwangu hakuna shida yoyote. Wewe mtoto mzuri kama hivi, unakaa, huna matunzo yoyote yale. Nikubalie mimi mwalimu wako. Japo mimi ni mwalimu wako, lakini nimetokea kukupenda sana. Mimi nishakwambia kila siku. Hayo mambo ya kufeli kwenye mitihani yangu mimi sitaki.
Wenzako wote angalia, wanapata magari yao, wanapata Land Rover, wanaendesha, wanaenda chuo kutanua maisha huko. Wewe unabakia kuwa hapa hapa. Sasa leo utanikoma. Nakwambiaje? Utanitambua leo. Yaani wazazi wako wanalalamika kwamba wewe ndio unafanya vibaya mtihani, wewe ndio unakosa masomo yangu yote. Hebu nenda kafanya hivi nyumbani. Na wale wako yangu usifanye.
Gondo, kuna mtoto, sikiliza. Ni mrembo fulani mwenye urefu wastani, akitembea kwa haraka wala amfikii nani, ana sura ya ukweli, ana figa hatari, kiuno cha kunyonga kwa kitanzi. Waite polisi. Kuna kabinti kazuri kanakaa pale na kahitaji yako.
Hakija kuelewa una mwana gani?
Ana kiuno cha kunyonga ka kitanzi, macho mviringo kama rondobota ya Msimbazi. Kuna kamchumba kanakaa pale, kana macho ya kichina hivi kafupi hivi, kana kishundu. Sasa tumlumbue huyo.
Umlumbue nani? Na kama ndo huyu si umwambie tu mpaka utisimamishe mimi.
Hey, Udongo wa maka huo. Udongo wa maka.
Wewe unamaanisha yaani mbona wewe atikuelewa, wewe unamaanisha nini?
Sio huyo. Wananisema oh chama ukaina wake, oh si nini. Sasa kale katoto nikachukue. Kana macho ya Kichina hivi, kana kishundu, afu kafupi fulani hivi.
Ah, ni mchumba wangu.
Mjombako?
Ni mchumba wangu.
Oya, imeisha. Umepoa. Bamkwe.
Nimepoa.
Umepoa, kazi imeisha.
Eh?
Imeisha.
Sikia sasa. Kwa hiyo wewe timetokea kumpenda.
Namtaka huyo, namtaka huyo, namtaka huyo.
Lakini mwanafunzi yule.
Mwanafunzi, imeisha hiyo.
Eh? Sasa hapa usizibe shimo la panya kwa mkate. Una hela
Hela ipo.
nyingi. Eh? Ah, tite, twende kaongee mbele.
Sikia tu samahani. Vipi kuhusu wewe jana na yule mwalimu pale uchochoroni?
Nani mimi?
Naongea naye, kwani kuna mtu mwingine naongea naye huko nyuma?
Mwalimu gani? Ukabanga. Yako hata kusema shoga.
Mimi nilivyokuwa kwa mbali, nimeona mnacheka mnakumbatiana. Nimesogea pale karibu, naona oh, anachukua fimbo anataka aanze kukuchapa na kufokea. Hivi wewe naingia akilini kweli? Mbali nione mnakumbatiana mnacheka.
Shoga yangu stop kijiti chini. Hapo hapo ishia. Wewe utakuwa na malolo wewe.
Sasa
Wewe una malolo, una makengeza, macho yako yanaona hivi.
wewe nengeneka.
Wewe huwezi ukakaa mbali ukaona sisi tunachekeana afu usogee karibu tunapiga na bakola. Hivi hivyo vitu vinaingia kwenye akili yako. Mimi yule mwalimu kilanga chake kimemjaa, kaja kanikuta, oh wewe si kitu njoo hapa, sijui ni na nini, siku hizi mbona masomo yangu unafeli, sijui ni na nini. Wewe masomo ya walimu wengine sijui unafaulu, na kati mimi kiazi masomo yote nafeli. Sasa sijui alichokiona yeye mpaka somo lake nalifeli, sijui kitu gani. Maneno kibao kajilimbwasa, kajilimbwasa, nikamsikiliza ndo muda ule unatokea wewe shoga yangu pale kanibananisha. Mimi ningefanya nini? Yaani wewe ulivyoona vile ukaona maanisha nini kwamba ndo natembea naye au? Wewe ukiniangalia ni kwa haraka haraka, nikuniangalia chap chap. Unanionaje? Natembea na mimi na yule mwalimu. Nikatembea naye kabisa, kwa hiyo sifa zake mimi sizijui pale shule mpaka niende nikamsambazie hela. Kwa kuwa simjui vizuri yule mwalimu au. Namjua vizuri shoga.
Naomba nikushauri. Nadhani unakumbuka maisha ya wazazi wetu jinsi yalivyo, na kumbuka wanatafuta pesa kwa shida sana, wanahangaika sana wazazi wetu, na endapo sisi tukianza kunengeneka kama wewe unavyosimama na wanaume kama vile mwalimu yule, mwalimu nadhani unamjua, shule nzima wanamjua. Sasa wewe nengeneka, ukija kupata hicho kibendi utakuwa umeniaibisha pakubwa sana. Yaani mimi ulipo wewe au mimi nilipo mimi, wewe upo, mguu wako mguu wangu. Sasa ukija kuharibu huko mtaani, ukaharibu kwa wazazi wetu, mimi usinijue. Maana mimi nahangaika, yani natuliza kichwa nifikirie maisha ya mbele na maisha ya nyuma tuliyopitia, lakini naona wewe hata ufikiria maisha. Basi pambana kwa ajili ya wazazi wako, na sina maana ya kwamba eti ndo nimemaanisha labda umeshatoka naye au unataka kutoka naye. Ni ushauri tu ambao nakukumbusha ukae nao kichwani kwako. Kama utakuwa umenielewa sawa, na kama hujanielewa na penyewe haina shida.
Nawe Zari, huo unauliza siku nyingine. So unatoka tu uko unakurupuka, oh jana nimekuona hivi na hivi na hivi. Mimi mwenyewe namjua mwalimu mwenyewe ganzi yule. Kapagaa shule nzima yeye humo tu. Humo tu. Humo tu na mimi ndo nikatembelea shoga yangu. Aka, huo unaulizaga.
Ndio maana nimeona nikuulize ili nitoke rohoni, maana mimi siwezi kuona eti wewe unaenda kuharibikiwa eti nimekaa zangu kimya, siwezi.
Mimi nakufichaga kitu ndugu wangu.
Kwa sababu uko unaenda wapi?
Naenda kuzurura huko. Mjomba mwenyewe nyumbani hayupo. Naona kukaa peke yangu nimechoka.
Basi sawa, ngoja nikuletee maji hapa afu niendelee na mambo mengine.
Haya.
Haya, poa ndugu yangu.
Kifukunyuku hichi kitoto hiki. Kimekaa lap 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 macho juu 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 juu. Kila kitu anaona yeye.
Nani mtoto kanishinda tabia mimi? Hapana, kwa kweli. Siwezi.
Najua siku ile mambo yangu mimi sikufanikisha. Maana kuna mambo mengi sana ambayo nilikuwa nafanya. Sikia, mimi nakupenda sana. Wewe mwenyewe unajua. Sasa kwa nini kila siku wewe unahangaika? Wewe shuleni napata D, D, shuleni D, hapa mwendo wa A. Wewe nani anayekuchapa pale huko na nini? Mimi ni mwalimu wako wa darasa. Mwalimu wa Mase nipo. Sikia. Mimi nakupenda wewe. Amina. Kidogo basi.
Mwaisa. Mwaisa mtu mbadi.
Mtu mbadi hapa.
Mbuzi kafia kwa muuza supu bwana.
Kisu sina.
Sawa. Utatumia hata koa tu.
Koa ilivyokuwa butu. Butu kabisa.
Sasa mimi si tishamalizana.
Ah, tushamalizana mjomba, nashukuru.
Sasa somo hili alihitaji hata bikali wala lula. Mfundishe. Anasoma. Ana elimu.
Soma. Sawa.
Anawaigi sana shule. Basi sawa.
Haya bwana.
Ukiona manyoya.
Mjomba. Ondoka naye.
Wapi?
Nenda naye nyumbani bwana. Mbona hivyo tena? Mjomba nenda naye. Sasa kufanya nini mimi?
Nenda kunifundisha.
Kukufundisha nini?
Math.
Nyimbo zake masa darasani nilikuwa nazunguka dunia.
Hivyo hivyo.
Ya vipi? Don't worry, don't worry, my brother. Everything gonna be okay. I will be, yeah. Ah, uncle. Vipi?
Ngwengwala.
Kama kawaida.
Kama kambwanda.
Da, yani wewe sio siri, umguu wa kwangu lakini ulikuwa unakuja kwako. Unajua mimi mjomba wako nimempenda, alafu mimi nataka yeye nimhudumie kila kitu kuanzia masuala ya shule, madaftari, sipeni, begi, uniform, hata ada mimi niko tayari kumlipia. Sababu wewe nimempenda, alafu mtoto kama yule pale unamchukua unampeleka South Africa udaba nini? Yaani anatulia yule. Si unajua mtoto peace kali ya kwenda ile pale ile. Ile peace hasa peace kama ile unaondoka nayo sehemu lazima watu wakupe saluti. Mtu anaona yaani peace mwanamke mzuri.
Pisi? Ndio anaitwa pisi.
Peace kali si unajua? Alafu mjomba wako hujui tu yule mweupe, jua la bongo tu.
Yule mbona maji ya kunde?
Maji ya kunde wapi akipigwa na kiyoyozi yule, akitoka kiyoyozi akiingia kiyoyozi, utamsahau yule pale. Sema nini? Unajua si mabaharia mdomo sio mwingi, vitendo ndo vinaongoza. Shika kwanza kibunda hiki hapa hiki.
Kibunda yani pesa ankara mane, manoti noti yako humo. Yaani hapo mimi ninavyokuambia ndo nimekuja kutoa mahali. Akimaliza shule tu mimi nachukua mke wangu kitu Durban huko, yani tunakwenda ndani ya Pretoria. Tunaenda kutulia labda Brazil huko, hata mabaharia wenzangu wanasema kweli umepata mke. Alafu na kitu kingine yule mtoto mimi nataka atembelee makalio.
Atembea makalio? Yaani unamkata miguu?
Hamna, yani atembelee gari.
Kumbe kutembea gari. Ungetichanganya hapo wewe.
Yaani yule pale mimi namchukulia laumu ya kwake ya kwenda sokoni, tukapungukiwa kitunguu ndani kimoja, anaenda sokoni na laumu. Yaani mimi sioni hasara mafuta ya 200,000 yani kwa ajili ya kitunguu cha 100.
Yaani kitunguu mnaenda kununua na gari?
Alafu na mimi ninapopendaga kutembea na mke wangu si unajua? Yeye nyuma analaumu afu mimi mbele renji. Tunaenda sokoni kama alikuwa anataka nyanya nini ndo ndakuchukulia.
Ina maana yeye akienda sokoni, wewe una gari lako na yeye ana gari yake.
Si unajua mimi napenda kutembea na mke wangu, kwa hiyo nyuma akiwa na laumu mimi mbele na renji yani hivi, si unajua.
Maana hapo sio laumu, wote kwa laumu kule kwa la kule. Ngwe. Sasa unajua kama yule mwanafunzi?
I know uncle, I know about this.
Mimi sitaki za kijinga jinga.
Yes, don't worry, don't worry.
Wewe mdogo hata kama tinakupa jaribu kuwa na akili.
Kwani mjomba mimi nabeba madaftari yake au nabeba shule, mimi namtaka yeye.
Sawa.
Ya. Oh, hapo good au vipi? Oh, mimi napigia simu mabaharia huko tayari nishachukua mchumba nataka nije naye yani siku yote.
Kuna mkate mgumu mbele ya chai?
Hakuna. Ya, najua hakuna.
Barabara hata iwe na matuta vipi huwezi kupanda viazi mzee. Unaiva.
Aishaiva. Si unajua si mabaharia tushakaa sana kwenye meli nini tunakutana na magaidi kibao.
Nyinyi ndio mnakaa na nanga zile.
Meli ya Wagiriki yenyewe pale isha survive fresh tu.
Sawa.
Kwa hiyo ndio hivyo mjomba.
Sasa hapa tusikize vizuri. Hakuna maneno mengi.
Yeah.
Chap haraka asubuhi. Chap haraka.
Okay. Sawa.
Udhaifu si?
Yeah.
Uchawi wa boti?
Ankara man.
Hesabu.
Oa. Uncle, see you. Everything gonna be okay.
Sawa sawa. Nimekuelewa hapo hapo, okay.
Yaani hivi uncle, si unajua?
Ankai.
Be.
Mtumba.
Be.
Mimi shuleni tulikuwa tunapata mabuyu.
We.
Masikio ngwa. Unajua kipindi ambacho mimi tinasoma tulipitia mitihani mingi sana. Unajua mimi tulimezwa na chatu afu nikatemwa.
Ikawaje?
Nikaishia hapo hapo. Ankai.
Be.
Mimi tina tabia zangu, tikihewa tasema timehewa, hatijehewa nasema hapa hatijehewa. Wakati sisi tinasoma tulikuwa tunaangalia hapa tinatoboa ama sitoboi, hapa nayavaba au siavabi.
We.
Sasa najua sasa hivi wewe mmeshafanya mtihani, tunasubiri matokeo. Tukijiangalia angalia Wewe tunajionaje?
Nani mimi?
Au unaongea na kisiki?
Mimi naona tu nipeleke tusheni. Nikajiandae na mtihani wa kwenda form 3.
Sekunda. Labda tikueleze tu kweli ankali. Mimi kila nikiangalia mitihani yako, nikifuatilia wanafunzi wenzako, naona kabisa wewe kisigino hakiendi mbele.
Yaani unamaanisha nini?
Imesekunda kupoteza hela zangu, hela zangu zinapotea. Mimi mwenyewe tina maisha magumu, natafuta hela kwa tabu, napambana kwa sababu yako, lakini tukiangalia siwezi kuwa nazunguka kila siku kama mbuzi wa albadili. Yaani wewe ni bogazi, haujawahi kuona matokeo mazuri. We kila siku una feifei tu, unatoka huku unaenda huku, yaani wewe unasindikiza wenzako. And I cannot, yes, I cannot force yes tibino. Yaani tunavyokuona wewe ankali kama ni mbumbumbu, yani kama sikuoni kama una akili, sijui kama utaniletea matokeo gani. Wewe utaletea matokeo gani?
Sasa hiyo hapo mjomba, hiyo inatokana na nani? Yaani ile naniliu ile ukiwa yani tusheni sijaenda siku na masomo mengine yani naniliu yale sijasoma ndio inatokana na hiyo hapo, hiyo nakuwa nasindikiza wenzangu. Ila ukinipeleka tusheni haki ya nani na kuahidi. Na nakuletea 100. 100 100.
Yaani maana yake jumla 200.
Yaani 100.
Yaani 100 100 unaziokota, 100 100 unatuletea.
Yaani nikisoma.
Mimi tulikuwa tuna plan B hapa. Naomba du mtumba wangu. Wewe ekati kueleze kweli, ngoja tikueleze kweli. Ankali, mimi unavyotiona mpaka tunazungumza na wewe, mimi na mahali ya watu, kishachukua mahali yako,
Eh?
maana sitapoteza muda. Utaenda kusoma, mimi nitakuwa natoa ada zangu tu, kila siku natoa ada zangu tu, halafu mwisho wa siku huko mbele nyinyi fulusieji mbele unaenda unatunguliwa. Hamna kitu kinauma kama hicho. Yaani mimi siwezi nikachoma mahindi kwa tochi. Utaiva. Nataka wewe uolewe, kisha kuona masomo huyawezi. Na napoenda kukuozesha ankali, ni sehemu ambayo hauwezi kufa na masikini. Utarelax. Ankoli mwenyewe utakuja kuniambia anko, sasa hivi natembelea Alia. Anko, sasa hivi natembelea Acheka. Anko, wewe ndio utatieleza wewe. Ankali, mambo mazuri hayataki haraka. Mimi hapa timechoka, ujue mwenzio. Mimi natembea kila siku ambu zinabadilika kutafutia wewe kweli ankali. Tionee huruma basi. Wamekususa ndugu zako wote, hauna ndugu yote hapo unavyojiona wewe.
Sasa mjomba, hapo kwenye mahari hapo, kwenye macheka, sijui malenji, unaonaje yani ukanipeleka tusheni, nikasoma, nikafanikiwa mbele huko, nikaja kupata mwenyewe kwa akili zangu za kusoma kuliko kwenda kutegemea mali za mtu.
Usinibishie bwana. Sema nimekubali.
Mimi hapana.
Nimekubali. Nimekubali.
Haya tena wenzangu wana wajomba, mimi nimepata shida. Hapa nimeolewa bila hata mimi kujua.
Sasa ankoli ndio tinafanya nini sasa? Mbona unaanza kugoma goma tena kama ng'ombe ambaye ameambiwa sasa ndo anaenda kuchinjwa? Mbona unaanza kunitibua nyonga anko?
Sio nagoma mjomba. Mimi hata sielewi elewi. Yaani naona kama unaenda kuniuza. Maana ndoa yenyewe hata sielewi. Ndoa hii haina padri. Hii ndoa haina shehe. Yaani ndoa sielewi hata imekakaje kama ya Kigalatia.
Yaani wewe unanitibua ndonya, wewe tingeleo unanitibua. Timetoka kule vizuri tu, timekubaliana unakuja kugoma hapa. Ankali naomba tikueleze vizuri. Mimi sina nia mbaya na wewe.
Malengo yangu ni mazuri kabisa, na sio kwamba mimi naenda kukuuza. Nikuuze ankali wewe kuku, nikuuze wewe nyanya, nakuuza na kupeleka katika mnada upi? Damu yangu mwenyewe mimi niende kuiuza kweli? Ankali, usitaki niongee maneno mabaya, yaani mimi nichome muhindi kwa tochi kweli ankali kweli? Hivi ankali, maisha haya kuishi kula dagaa kila siku tutoboe utumbo, wewe umependezwa nayo
Eh, hapana.
eh? Unajua unapokula mboga ndogo, unapokula mboga mbovu, ndo matokeo yake unaota ndoto za ajabu, hata unakimbizwa na chura chura kumkimbiza mtu.
Mm-mm.
Nisikize bwana ankali, hivi tunafanya haya kwa sababu yako, kwa maendeleo yako wewe binafsi. Mimi nataka hata wakati hiki kipindi kigumu ambacho unasubiria kwa ajili ya kufaulu mtihani, unasubiria matokeo, ukirudi ukiwa unaenda shule, shavu liwe limekushuka, shavu limenenepa kama paka la Muhimbili, paka lila mizoga.
Mm.
Hey, wanafunzi wenzio washangaa wakikuangalia hivyo, wanakuwa hey, jamani, Sikitu, Sikitu amenona. Nataka uambiwe hivyo.
Ah,
Sio unafika pale si kitu, umenyooka kama moja, umenyooka kama mstimu. Kitu gani hapo hapo? Si kitu inakuwa vipi hapo? Naomba tielewe bwana. Mimi mwenyewe maisha yake nimechoka. Mimi nataka ule kwinyo. Unatielewa vizuri sijui?
nakuelewa.
Na mambo haya mimi tunafanya yote hii ni kama maisha, ujifunze. Hii ni kama changamoto ya maisha yako, changa fire.
Hebu tulia kwanza mjomba.
Hey, hey.
Hiyo changafaya hiyo si Kiingereza hicho.
Nimechanganya hapo, umenitia wazimu, naona kama unagoma, alafu mimi nishakula hela za watu. Waswahili wanakwambia ukisikia mkono unawasha unapata nini?
Mafuru.
Hela. Hayo ukisikia kalio linawasha unachokitafuta kitu gani? Anko, sinitafutie mabaya mimi.
Ah.
Mimi sitaki kuharibikiwa ukubwani kama bamia ankali na kueleza ukweli. Mimi nataka tipige hela, tipige mishindo.
Mhm.
Eh, fala purusa pesa zake.
Sawa.
Umetelewa bwana?
Mm.
Kuwa na uchungu kama punda aliyepigwa mtoto wake anagomea mzigo safari. Wewe ukibomoa wiki moja hela yake imeenda bure.
Alafu mjomba
Ngengwele akili kumkichwa kumdonga wenyewe wanasema.
kumdonga wenyewe anasema.
Mimi nachoshukuru mjomba wangu, mimi na wewe tunaelewana, ndio maana nilisema ukae pale. Labda tukueleze tu angali, nakupa tekniki.
Mhm.
Yaani hapa ni unapotiangalia, ona kama umekaa na kungwi wako. Hebu niangalie nione kama umekaa na nyakanga.
Sawa.
Kama sio nyakanga, ona kama nyakuku au nyakitenge.
Ya bata.
Mimi niko pande zote anko. Mimi sipigiwi nacheza, mimi ngoma sio yangu navamia tu, atajijua mwenyewe mwenye shughuli. Nikimwaga pombe ndio nitajua. Ankali, unavyoenda kuishi katika ile nyumba, ishi kwa akili.
Mhm.
Timeelewa? Ishi kwa
Okay.
hatajwi huyu. Hani baharia huyu. Halo. Hao. Yaani mabaharia wana hasira hasira, ukute hapa tayari ameshakunywa mchuzi wake wa pweza, kanywa kongolo kachanganya huko na putuhu putulu, yani
Mchuzi wa pweza?
kongolo kutoa uloto.
Mhm.
Tiachane nayo. Nielewe sasa.
Mhm.
Unapofika katika ile nyumba nakupa somo. Ikifika usiku unataka kulala, nuna, anza kuvimba.
Mhm.
Umeelewa? Akikushika mkono huku unageukia huku, akikushika hapa unageukia huku. Akitaka mlale vizuri, badilika. Hakuna kulala kitandani, lala chini ya uvungu.
Mm.
Tikikufuata chini ya uvungu, toka kalale chooni kama mende.
Mm.
Akikufuata chooni ama kalale hata juu ya feni. Yaani kaza mikazo ile ile.
Kwa yani hiyo nganga nganga.
Nganga nganga, hakikisha wewe ni mwanafunzi, asifanye chochote. Ukiona ile wiki anaendelea kufuatafuata, hasa hapo ongeza mbinu nyingine, pandisha mashetani, hita majini huko, kutoka mitoni, kutoka baharini, kutoka kokote kule, Unadondosha tu mpaka atachanganyikiwa, unahitaji ni anko.
Mhm. Jini yako.
Hey, kimtindo unatafuta hata simu unanitoya ankali, njoo nichukue mimi chap kwa haraka kama treni ilijipya.
Ah, ili la umeme ile shwa shwa.
Zamani tinafika nafanya maokozi na kuokoa. Ukiona elewekeleki yangu nakupa tekniki nyingine. Hii sio roho mbaya, hii inaitwa attack defense.
Kiingereza hicho mjomba.
Na kuongezea mimi viko vingi hapa sijalewa, vinapatikana vingi sana nikilewa.
Kiingereza hicho. Hey.
Usiishiwe mbinu. Nungunungu mwenyewe anaishiwa mbinu, ndio maana anatoa miba, baada hapo anaotesha mingine tena. Kama ana mbolea vile katika mwili wake. Ya panya.
Ya panya?
Hey.
Yaani ya panya sumu.
Oho. Wewe umefichua zaidi.
Ah, kwa hiyo nisifichue.
Hey. Hey.
Sasa hapo mjomba, huo uuaji sumu ya panya.
So unaua.
Ah.
Una testi. Endapo anakusumbua sumbua, wewe si mwanafunzi.
Eh.
Ukijisahau atafanya mambo yake ajabu. Ili wewe uweze kutoka katika mikono salama. Ukiona eleweki eleweki, kila siku ya Mungu unakaa na Albert Muluki. Unajua Albert Muluki? Hata hara tu, kila siku ana hara, kila siku ana hara. Wewe kila katika chai Albert Muluki. Katika msosi Albert Muluki.
Eh.
Imeshindikana sasa, ndio tunamwekea sumu ya panya. Ukisikia sumu ya panya, mende, kunguni, sijui nini na nini.
Aha. Hiyo. Kwa hiyo sasa hapo si nitamuua hiyo sumu ya panya.
Unamua wapi wakati hafi bwana? Yeye kama anakufa anakufa kidogo. Kwani akitoka mapovu mengi puani kama sabuni mpya ndo amekufa?
Sasa hapo si ni yaani nakoroga kidogo.
Unamkorogea kwanza, unaionja.
Yaani nakoroga ile.
Inaua.
Nakoroga afu
Unaionja. Ukiona yui sasa unamwacha anakufa mwenyewe, anakorofoka. Ukiona kishaanza kufanya mambo hapo, nunua pikipiki.
Nikimbie.
Kimbia mama hapo, tafuta.
Lakini sasa si ana renji, pikipiki ya nini hapo?
Wewe lenje serikali na mkono mrefu inakutafuta.
Ah, natafuta.
Hey.
Kwa hapo pikipiki.
Hey. Hey. Nyanyuke basi. Au kuna tatizo jingine?
Hamna, sasa nini hapo kinafuata?
Sasa
Ndio mtu tunakumbuka daba na nini leo wauni wengi tumeshakaa ile tushakula misumari yetu. Watoa dongo. Utaskuli la pamfeto mane. Kunjani wena. Ambao ndani ya Pretoria hiyo tena shakaa baharia leo watu washaona washazamia meli kwa sana afu wanakuja kunishauri mimi wewe inakuwaje? Tunafanyeje fanyeje hapo tunataka tuingie mjini Brazil. Mjini Brazil mwanangu sio poa kwanza lugha ipande kwanza ile ukiulizwa lazima leo una bwenga ungenge na nini.
mbona una wasiwasi kama unaoga nje? Chumba chenyewe kile pale. Sawa.
Sasa mjomba naye mbona unazingua? Hayo mahali yana malenji yako wapi?
Hata mjomba wewe nawe, hata kama kujua kusoma hujui, hata kutazama picha pia hujui. Nyumba yenyewe fence ya michongoma ya utomvu. Eneo lote zima limejaa mipera. Ina maana anashindia mapera. Mtu anakata kachumbari, lenji inatoka wapi? Na kachumbari yenyewe nyanya mbichi, nyanya za nanili za msata, nyanya za msata maana yake hazijatoka mbali, unga unga mwana nyanya tatu. Nisikilize, mimi nilisema kuna mtu anakualenji. Malenji atakuletea wewe mjomba wangu, ache kuwafuata wazungu, malenji milioni 200 yo mjomba.
Subiri nitakapokukomoa.
Karibuni bwana mjomba.
Mjomba, kama kawaida.
Karibu karibu.
Asante asante. Naam bwana.
Yes.
Ankali.
Karibu, naona umeniletea mke au vipi? My wife, karibu nyumbani.
Kama ahadi ni deni tulivyozungumza.
Hapo ndo kiumeni mjomba, si unajua mwanaume huwa apindi ananyooka hivi. Unajua umeniletea my wife, mke. Karibu sana. Yes, mtoto mzuri kula ugali na kachumbari, yani yes, zilivuma tetesi, bali ni mwepesi na wasoni penda mwalinona kaki yes. Yes. Mzungu kala ugali na
Kwa kelele bwana wewe.
Ya albamu atanunua babu zake.
Baby gari mina kuita uje kwangu magetoni ukapaone chumbani mazela na machizi wakuone.
Kwa hiyo atakuwa mtu wa masela, yani masela ndo atakuwa wanajiponea au vipi? Masi ya kuelewa kauli yako ya masela.
Yani masela wakija si wanaona piskali imetulia hapa Afrika, masuala ya kachumbari kama hivi huwa inakata yeye, unajua?
Ah, nikajua unamtoa sadaka tena.
Haiwezekani, si unajua mchumba kama huyo alikubweka ndani. Oh, ushakuwa mke ujue.
Wewe bwana.
Sasa ankali,
Yeah.
mimi hapa sijaja kulemba, tumemleta tu mgeni huyu.
Yeah, hata hivyo naona leo umechelewa, si unajua umekaa sana yani, ilibidi unaacha ile my wife unamwacha afu unapita hivi yani, si unajua?
Ah.
My wife take something.
Basi mimi nakukumbusha tu mwanafunzi, serikali bwana hii.
Nitamtumia vizuri usio.
Serikali inapomhitaji mtu wake basi inabidi uitike wito.
Oya, sikitwe. Njoo nipe kitu.
Delila afundishwi kazi.
Oa mjomba, umemwacha oa sehemu salama mjomba, haina shida.
Delila, unamjua Delila eh?
Yes, tunajua njoo kwanza upige kachumbari ukate kwanza nione ile kwanza.
Nisingekuja kachumbari nikatana.
Si ndio maana uko hapa kwa sababu ya hivyo yani, si unajua muuni nikienda kutafuta baharia na hangaika hangaika huko.
Wewe kelele bwana, wewe unaona mikono ukataka kachumbari.
Sikiza bwana ujue, sikia nikwambie kachumbari huko anakata kina Jennifer Lopez huko kina nani. Sema baharia ile mtu wa kufundisha maisha, mimi nitakufundisha maisha afu tutaenda sawa, si unajua? Shika kwanza hapo mama mtu wewe. Hii wao haoni kama wote kwanza akija Mudi Mtinge naambia wewe akausha mwanangu. Yaani ndani kuna magetoni kama kawaida sasa hivi na pisi imetulia ndani. Si unajua ile mtoto kautani, mtoto kaupati, mtoto kaupati, mtoto kaupati, mtoto kaupati.
Vipi maendeleo yenu hapa?
Ah, maendeleo sana. Kusema kweli tunapambana sana.
Mm.
Na mtoto huyu anasoma.
Mm.
Tena shukuru Mungu ana akili. Mtoto ana akili huyu bwana. Kama ushawahi kusikia mchezaji anapiga miguu miwili ni kama yeye. Bwana timezaa bwana.
Ni jambo la kumshukuru Mungu, maana hicho ndio kikubwa na matarajio yetu pia.
Kabisa.
Maendeleo yakiwa mazuri kwa mtoto ni faraja kwetu. Mimi nashukuru, maana hata kilichonileta hapa ni kuja kuwasalimia kwa ajili ya hali pia na kujua yeye maendeleo yake huko shuleni.
Kwa kweli maendeleo yataitavidi. Ninavyokuambia mtoto na bukwani anasoma kweli. Yaani ana akili, watu wote huko wanamsifia.
Kwanza yeye mwenyewe yuko wapi?
Ataita shushweni huko.
Ha?
Shushweni huko.
Ameenda fufweni tuisheni.
Tuisheni.
Ukishindwa kutamka kwa maneno ya Kiingereza sema Kiswahili, maanake tuisheni si ungesema tu masomo ya ziada. Sasa kwani mpaka uhangaike ukatike ulimi bure?
Au angetufundisha Kisambaa. Wewe. Mtoto anaanza kunishinda tabia hiyo. Elimu yake tinamsomesha lakini tinaanza kumkimbia.
Anakushinda tabia kivipi?
Sikufichi sasa hivi amepitiliza.
Mm?
Mtoto akirudi huko anaongea Kiingereza hatai.
Kaya na kuvuruga tu.
Anativuga. Utafikiri Waingereza wamekaa huku. Mtoto kama kasema kameza dictionary.
Dictionary.
Akitoka huko ngwe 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 ngwe. Anatisumbua, ananigaragaza, ananichezea kama mpira wa makaratasi, akitaka kunibutua dosha anapiga tu.
Ah.
Kuna siku hapa amekuja na matikitiki.
Ehe.
Kaja na matikitiki hapa. Ambia ankai. Ko watermelon. Nikasema mtoto anataka kunimelodi mimi.
Mm.
Mtoto huyu amezaliwa na nani yangu anataka kunimelodi mimi. Nani? Mtoto ana adabu huyu.
Bora hata angekusemesha Kisambaa ungeelewa.
Kabisa tengehewa.
Ya Mungu.
Ndo hapo tunapoona tinasomesha watoto wetu wanakuja kutiumbua.
Mm. Ila anakuvuruga kweli.
Ah, sana ananivuruga kama tembo na maji akiwa anamtafuta chura.
Pole ndugu yangu.
Anatijambisha
Ila ni vizuri kama mtoto anafanya vizuri shuleni, anajua lugha na penyewe ni vizuri.
kabisa. Huwezi amini, hata mimi shuleni ndoto yangu ilikuwa ni kuwa rais.
Mm. Mm.
Lakini kilichokuja kutokea sasa nakwambia, ila tunachoshukuru Mungu, mtoto ana akili, mtoto ana adabu.
Hata mimi usinikumbushe bwana, mambo yashapita.
Sikufichi, ukiona mtoto wako anafikia kipindi anasoma mpaka anakusanya makaratasi yale, anayameza, anachana mitihani, anameza, ujue tumboni kumejaa elimu tosha. Hataki kula, anataka kula elimu tu.
Ala, ila Gondo na wewe umeanza mambo yako. Toka lini mtu akala karatasi? Hebu niache mimi. Mimi nimeona nipite niwajulieni hali, maana udugu sio kufanana.
Sawa sawa
Udugu ni kufaana. Sasa kama mko vizuri na mtoto na maendeleo mazuri, mimi sina shaka tena.
sawa sawa.
Na ndio maana unakuta makabila mengine kila baada ya mwaka au mwisho wa mwaka vijijini wanakutana kule, wanajuliana hali, wanakula pamoja, maisha yanaenda.
Wenye mbegu haya, wenye boha haya.
Mm.
Ah, dada, mimi tuseme tunashukuru.
Sawa.
Waswahili wahamba muuza mkaa hogi mchana. Mdudu kwenye koko kaingiaje?
Mm. Mm.
Ndio maana kuna kilimo cha matihekta na kilimo cha mikonyo.
Mm.
Ila elewa, mpanda mpunga siku zote hawezi kusimama kama anaimba wimbo wa taifa,
Mm.
lazima ainame. Na kijembe cha mpunga siku zote akipalili mahindi, na jembe la mahindi alipalili mpunga.
Na ni kweli halipalili. Maana hiyo misemo yako
Kuja nkuja vibaya kutuhuza mboga. Wasambaa wahamba kikao chedi cha manyagua ntako, yaani kukaa vizuri kuna jua tako, umekalia mwiba ama umekalia ni
unakuwa unapinduka pinduka tu.
safari ya ngamia ikosi maji.
Bahasha
Ala, so bahasha tu hata ukingetita lijali.
yangu mie. Eh?
Kwako dadangu.
Mm. Ma. Eh?
Mitipula hiyo.
Mm. Makubwa ya gondo, madogo ya koko. Wewe mimi nakujaga hapa na unanipiga mizinga, mara kimepungua hiki, mara nataka shilingi hizi, leo unanipatia bahasha tena imenona hivi.
Koko bwana, acha kukalili bwana. Au unataka kufanisha sasa na ule mwindo ameshatipiga sana kiringa, amejichanganya kayatimba. Hayo ni mambo ya nyimbo tu, masikini akipata bwana.
Acha maneno yako haya bwana. Haya, nashukuru, siwezi kukataa cha kupewa, ila nina wasiwasi kwako wewe, ala, siamini.
Kila siku
Yaani wewe ndio mzee wa mizinga, leo mimi unanipa bahasha, basi shukuru.
koko bwana, hamna shida.
Haya, hata hivyo mimi sio mkaaji, nimepita tu kuwaoneni na kumjulia mtoto anaendeleaje.
Sawa, twende na kusindikiza.
Mbona haraka hivyo unanifukuza?
Hapana.
Au umeoa? Mimi naenda.
Zari. Awe Zari. Zari.
Jamani, karibu.
Awe mimi nakuita muda wote kumbe umebongolea sinki huko unisikii.
Jamani, si unaona mimi nilikuwa nafanya usafi hapa. Kwa yale makelele ya kufanya hivi sijasikia. Haya, niambie.
Tuachane na hayo yote kwanza. Mimi nataka unikuulize kitu kwanza. Unanionaje shoga yangu kichwani? Sina mvi. Sijazeeka?
Kama kweli dunia hii. Sasa hapo umekuwaje? Mbona mimi nakuona upo kawaida tena bado binti?
Usiniambie bado kijana.
Bado kijana. Wewe unajiona mzee?
Mimi sitaki bwana wewe.
Bado mtoto mlaini.
Kuna kitu kwanza nataka unishauri hapa, mimi sielewi elewi mwenzio.
Kitu gani hicho?
Hivi ukiolewa au ukiwa ndani ya ndoa unatakiwa ufanye kitu gani au ufanye nini ili umshawishi mume wako azidi kukupenda? Si unajua ile.
Mambo ya ndoa hayo? Au nimesikia vibaya? Hivi wewe ndugu yangu ukoje? Eh? Yaani wewe wapi na wapi masuala ya ndoa unaanza kuyazungumzia? Yaani bado una mambo ya kizamani. Wewe bado binti mdogo unaongelea masuala ya ndoa. Hiyo ndoa utaifikisha wapi? Subiria, soma, maliza, pata kazi, olewa. Sasa au umeshaingia kwenye ndoa?
Hivi wewe una akili kweli wewe? Zinachaji kweli?
Hem, kwanza niangalie kwa haraka haraka, anzia kwenye hichi kiatu mpaka kwenye utosi. Yaani ukiniangalia hichi kichwa box, hichi kichwa mme, hiki cha kusoma. Yaani mimi nakuuliza mambo ya msingi hapa, nakuuliza ndoa inaendaje, wewe unaniambia habari za shule. Mimi ukiniangalia kusoma kwa haraka haraka yani. Wakuvaa kabisa sketi ya shule, peku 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 unaenda shule ukiniangalia kwa haraka haraka. Kuaga na akili basi. Yaani hujawahi kuulizwa vitu vya msingi ukajibu kimsingi. Yaani ukiuliza kitu unajifanya mama ushauri sana, unajua vitu vingi sana kuhusu kusoma. Mimi nakuuliza mambo ya ndoa na mambo ya kusoma. Wewe kweli zinachaji wewe? Shanikera kwanza, nenda kwa chooni fanya usafi ubiduke, uliwe na majini sijui madudu gani, ufe nisikuone katika macho yangu. Kusoma kusoma kusoma. Umesoma wewe? Kasoma Nyerere naje ziko na feni na peni sijui feni.
Makubwa. Huyu ndio rafiki.
Odi.
Bora unagonga gonga mageti ya watu. Ukigongwa wewe utasikia la. Samahani bwana, mimi nikajua watoto kama wanapokujaga hapa wanagonga gonga ovyo.
Samahani mjomba. Sasa hizi
Sama kibu.
mimi ni mwalimu wa Sikitu. Sio Sikitu nimemkuta.
Sikitu ameenda huko na nili. Shisheni tuisheni huko.
Shuleni.
Hey.
Sasa mimi ndio gani vile mimi mwenyewe pia mwalimu.
Yeye mwenyewe ameteleza kwamba ameenda kusomea sijui bagia sijui bahojia huko. Kwa walimu wanaojua kufundisha vizuri huko.
Ah, ila sio sawa, sio mbaya.
Hey.
Hapo hii hapa.
Hey.
Hii hapo utakuja kumpa kwa ajili ya nauli.
Kitaliwa familia nzima mwaka huu. Kibunda. Kwa hiyo hii nauli.
Nauli ya kwenda shule na kuja kwenye tuition yangu mimi.
Sasa baba, unajua mimi mjomba wangu huwa mimi nampaga shilingi 300. Na 300 hiyo hiyo anakula vitumbua vyenye mafuta, hiyo hiyo anakula mihogo, hiyo hiyo anakula kila kitu. Umeelewa bwana? Umeelewa bwana? Yaani kila kitu ndo anatumia hiyo mpaka usafiri. Sasa baba, hela zote hizi ni kwa ajili tu ya nauli au kuna jambo jingine?
Mjomba, maisha sasa hivi kusaidiana. Mimi Sikitu nimeamua tu kumsaidia. Sijaishia hapo. Hapa nataka nitumie ada ambayo naweza kumlipia hata pia mwaka mzima.
Ada kama wewe ndo mzazi sasa.
Acha mambo yako mjomba. Taji namba yako, nataka nikuingizie hela sasa hivi. Sababu kiasi ambacho nimetembea nacho ni hicho hapo, ndio maana nimekupatia hapo ajili ya nauli yake.
Hebu samahani baba, wewe mbona kama fagio la choma sana? Yaani mzazi mimi, wewe ndo mwalimu, wewe ulipe ada kama nani?
Acha sasa hivi kusaidiana mjomba. Acha sasa hivi kusaidiana.
Una watoto wa ndugu zako? Sawa. Mtoto wa mwenzio mwako saidia baba.
Namba.
Nambari ya simu 0784 10,000 210 260.
Hapo
Roho yangu nzito, lakini kuna vitu vya kukataa, sio hela jamani.
hapo milioni 1.
Familia hii italiwa vibaya hii.
Milioni 1.
Milioni? Wewe simu yangu itapasuka ujue wewe. Milioni 1.
Hapo nimekutumia milioni 1 hapo, unaona kama ishaenda hapa.
Kweli nimesikia mlio. Milioni 1.
Hiyo ni milioni 1 kwa ajili ya ada ya mtoto shule. Si kitu, ni bora sana kwangu.
Baba wewe mwalimu. Hebu samahani, Wewe mwalimu wa somo gani? Isije kawa kama ndo Ticha Konde.
Mimi ni mwalimu wa maths.
Kwa yule ndo nammasua mwanangu.
Pia ni mwalimu wake wa darasa. Kwa ndio maana yule mwanafunzi wangu namfuatilia sana.
Mfuatilie mwanafunzi wako bwana.
Ndio.
Kwa mwanangu anashika namba sana.
A A A A mpaka A.
Kama mwanangu anashika A, atashika paka Mwananyamala.
Naomba mimi niondoke.
Mwalimu barikiwa. Nisikize wewe, njoo njoo njoo. Njoo njoo njoo. Mwalimu nisikize. Yule mwanangu mimi nataka asome. Kama umeonyesha moyo wa kutoa hela hivi, mimi najua wewe mwalimu mzuri. Una high IQ. Wewe una D2, wewe una E. Sisi tumeelewana? Nataka kila somo mfundishe. Limwingie kuanzia kichwani, ubongoni, akilini, kwenye macho mpaka mwili mzima. Ukiona unamchapa elewi, chukua fimbo mchochoe. Chochoa.
Ha?
Hey, ukiona kama elewi masomo darasani, chukua mjomba wangu, kalale naye hata wiki mzima. Mfundishe masomo, mtie masomo, mfundishe masomo mpaka aelewe. Nataka mwanangu akija hapa amejaa masomo kama ubao.
Ndio.
Sawa? Fundisha mwalimu.
Basi sawa mjomba.
Mwalimu kanyi tutapata wapi? Mimi najuta kuzaa mtoto mmoja mimi. Unajua wewe mimi mdogo wangu mimi huyu nilimwanzia zaa hata mapacha angezaa basi kama kuku kishingo vitoto kibao. Watu ungelewa tu. Tungelewa tu. Mwalimu, nilikuwa wapi bwana mama? Yaani mimi mdogo wangu amenitia hasara, kwani hajazaa watoto wengi? Hata nikizaa mwingine mimi nitakupa.
Hiyo ni mpango ya Mungu.
Fundisha tu baba.
Naomba niende.
Au mimi na mimi nije unifundishe.
Ila hapana, ila ujumbe wangu naomba umfikishie.
Nitamfikishia. Kama unahitaji mwanafunzi mwingine tuambie bwana.
Sawa.
Na wengi. Yaani kama mwalimu unafuatilia wanafunzi, unalipa ada, unawapa hela nauli, sijui unalipa kila kitu. Hasa umefungua shule ni? Wewe ungefungua kituo cha misaada. Hapa sasa, hapa mtoto wetu tumemuita si kitu. Tungemuita kitu, vingekuja vitu, vitu, hela, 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 hela. Watu tumezaa. Kuna watu wanazaa vituko, alafu kuna watu wanazaa watoto. Alafu kuna jitu linatupa watoto. Kubwa basi. Angezaa mwingine yule. Wapi kitu wewe?
Mjomba nini?
Nani hivi?
Mjomba.
Vipi? Vipi mjomba, mbona sikuelewi?
Mjomba nini? Si useme mjomba nini kinaendelea eh? Sasa si uongee kwanza jamani eh?
Uko wapi?
Mbona sikuelewi anko?
Ongea basi tukuelewe, tutia wasiwasi sisi hatuelewi.
Unajua bado sijakuelewa.
Kama wanaume.
Basi nikuletee maji ya kunywa mjomba.
Maji ya kunywa nini? Muulize kwanza, mimi sielewi ujue.
Sasa hiyo kwikwi hapo.
Sikitu, hebu ongea na mjomba wako bwana.
Sasa wewe mwanaume mwenzio umeshindwa kuongea na mimi naongea naye nini? Haya tunakasha kwa kitimoto. Kutoka kwenye kwikwi mpaka kitimoto.
Bibi yetu amefariki, bibi wangu huyo.
Huyu unakumbuka huyu wakati unamleta huyu unaniambia kwamba huyu ana ndugu.
Sasa mjomba nyamaza kwanza, elezea vizuri watu waelewe.
Mjomba, unajua unatuchanganya yani. Mimi kwanza ulivyoniambia huyu ana ndugu, leo unakuja unaniambia bibi yake amefariki, yani hapo ndo nashangaa.
Bibi amefariki. Elia huko. Elia.
Ongeza sauti. Hautamuona tena, hautamuona tena. Hautamuona tena, hautamuona tena.
Okay, sawa basi. Nisikize mjomba. Sawa.
Hatuwezi kumuona tena. Bibi yetu amejitoka, sisi tutampata wapi bibi kama yule?
Mjomba, nisikize kwanza. Hebu nyamaza kwa samahani.
Tutampata wapi bibi kama yule?
Nisikize basi mjomba. Haina shida.
Naomba rambi rambi.
Ah. Kiacha lambi lambi. Acha ende nikajiandae tuondoke wote.
Unaenda wapi? Wapi? Wewe bibi yako. Bibi yako. Bibi yako wewe.
Sasa anaenda msibani.
Sasa ina maana
Wewe mzima unakutu vipi? Wewe mzima unakutu vipi?
si mke wangu mimi.
Mzima una ndugu wewe unautika wewe. Wewe mzima una ndugu unautika wewe.
Kwa hiyo ina maana kwenye msiba sihusiki, si ndio? Kitu. Usi mke wangu nimeshakwambia. Sasa inakuwaje mimi msiba wao nisihusike?
Serikali huu msiba utahudhuria tu. Utahudhuria tu.
Basi mjomba twende.
Unajua si mabaharia tukiwa tumefiwa watulia, yani tunaangalia jinsi gani ya kufanya ili mradi mambo mengine yaende.
Ole wako Tifati, ole wako. Sisi tunalia njia nzima, tunalia njia nzima.
Oa mabaharia tulii kwanza yani, wewe unalia bibi wa miaka 200 si miaka 100 ngapi unalia? Je, angekuwepo mtoto wa miaka 6 hivi bado mbichi. Kwanza umenikataza kuja huko yani unajua umenipunguzia mashuzi ujue, umeninyima makande. Yaani hivyo.
Yaani viembe vya huku vichachu havina hata ladha. Wow. Si kitu.
Ah, mkubwa huyo. Sawa.
Mahaba za kwako.
Sawa.
Ambie vipi? Yaani nimekaa hapa na kuambia roho yuko mwemwele mwemwele, sikitu wangu namuonaje?
Masomo huyo amesoma sana.
Maana kakangekuwa kabichi zaidi.
Sasa ile bichi zaidi hapa inakuwa nini toto sasa? Unaumwa?
Ah, si unajua tu tunapendaga wanafunzi. Na chumvi.
Yaani zawadi nimekuletea kede kede zimo ndani.
Zawadi za nini hizo?
Mjomba wako hajakwambia?
Umefaulu.
Tena umefaulu vizuri mno.
Na nini?
Ndio. Umeshinda kwa division 2.
Ashukuriwe mwalimu.
Amekufundisha masomo mema. Na wewe mwenyewe pia ujishukuru. Kichwa chako hicho ni kama cha mama yako. Ungefanya kichwa cha mjomba wako hapa, hamna kitu zio.
Yarudishe.
Wewe vipi? Wewe vipi? Hamna kitu unatapika?
Yaani tumbo.
Tumbo limefanyaje?
Yaani nimejisikia tu yaani nimechefuka.
Yaani tumbo lichefuko ndio utapika. We Gondo, unaenda wapi? We rudi hapa. Njoo, njoo. Yaani Gondo, kwa hili nimechukia sana. Sijapenda hata kidogo. Yaani wewe Gondo, nimekuamini na kupatia binti.
Naye umpe maadili mema, hayo ndio maadili mema uliompa. Au huruma yangu ndio imeniponza kukuona wewe na kazi yako ya ulinzi, huna muda wa kupumzika, hapa nyumbani uko peke yako, kusaidia kazi hayupo. Nikasema nikupe huyu binti pamoja na shule iko karibu na wewe ili asipate shida. Lakini kumbe kichwa chako hakina kitu chochote, una hewa tu. Kumbe wewe hewa eh? Tikia na kweli huna kitu. Yaani hapo natamani sijui nikuzabe au nikubandue. Una wazimu kweli. Sitaki hata kupoteza muda maana yaani kichefuchefu kinanishika kabisa. Nimekuja mwenyewe na furaha zangu na zawadi za mtoto, umefaulu vizuri. Uendelee na masomo na kuja kukutana na ujauzito. Hey, si kitu. Yaani umenivua nguo mama. Niambie na mjomba wako hiyo mimba ni ya nani? Naongea na nyinyi mabogazi wawili. Hey. Unajua si kitu mjomba wako ananichanganya na nivuruga kabisa. Hebu naomba uniambie. Ujauzito huo ni wa nani?
Mjomba.
Hey.
Yaani mjomba anamjua Balia.
Huyo Balia wa nchi kavu wa majini.
Mjomba anamjua, aliniambia kuna malenji na maalia.
Hey. Si kitu. Kwa hiyo malenji na maalia ndio yakakutoa ufahamu kabisa kwa sababu masomo. Kwa nini usingesoma ukamaliza masomo yako mwanangu ukapata kazi yako? Hayo malenji yanakuja tu ungeyanunua kwa pesa yako. Leo umekatisha masomo yako kwa upumbavu.
Mimi nilimwambia, akaniambia mimi hapa kichwa changu kiazi, siwezi nikafaulu kwa sababu kichwa changu kichwa mma, siwezi kupata hizo hapo lenji na alia. Tena pale alisema
Tena viazi vyenyewe vya kuchoma. Maana bora kama vingekuwa vya kuchemsha vingekuwa na utamu. Hivi Gono kweli wewe una mawazo? Hata mdogo wangu huko kaburini jamani ananipa laana mimi. Nimeshindwa kulea mtoto wake.
Nilimwambia nitampa akili zangu.
Umpeje akili zako wakati naye ana za kwake. Wewe ungekuwa na kisu ungesoma wewe? Au unataka nifufue makaburi yalofukiwa? Wewe umesoma wewe? Tena naomba mguu wenu mguu wangu nipeke wewe lenji wenu shuleni si balia. Haraka. Nizoea nini? Mimi nahangaika huko naumiza kichwa yenyewe na mambo ya kipumbavu. Mimi sijaja kupoteza muda hapa. Unanisikia kijana? Kichonileta ni hiki tu hiki. Nataka kujua huyu binti ana ujauzito, huu ujauzito ni wa kwako au sio wa kwako?
Vipi, mbona sielewi?
Nauliza hivi, huu ujauzito aliona ubinti wa kwako au sio wa kwako? Wewe si ndo baharia?
Ujauzito wa kwake si anayo yeye, mnaniuliza mimi.
Alafu usinitanie. Nitakufunga sasa hivi. Yaani kirosi mmoja wewe ni jela. Huyu ni mwanafunzi ujue. Narudia tena, huu ujauzito alionao si kitu ni wa kwako sio wa kwako?
Sasa nimpe ujauzito vipi wakati mimi mwenyewe hapa sijai kuliumbua hata siku moja? Mimi sijai yaani kukutana naye chochote yani.
We Sikitu.
ya kwake hii hapa, mimi hata tena niliu.
Acha kujiliza hapa upumbavu wakati unakuja kufanya mambo yako kijinga. Sasa hizi masomo yametoka, umefaulu, unataka uniletea ujinga. We baharia wewe.
Mimi mwenyewe nilikuwa naishi kibaharia tu, sometime natoka na kuja kulala nje hapo kwenye mkeka na mwacha ndani. Kwa hiyo wewe chula umewambia wazazi wako nini kwamba mimi nimekupa ujauzito au vipi?
Kuwa na adabu, mwanangu amekuwa chula. Yaani baada ya kumtumia amempa ujauzito sasa hivi amekuwa chula, si ndio? Unajua
Huyu chula kama chula wengine tu. Mimi nilikuwa naona kaa pisi zamani, sasa hivi imeingia kwenye uchula, unajua ile alafu chula maji, si unajua?
Usimwite chula, bora hata umwite kambale, pelege au ndubwi.
Au vipi? Au vipi? Shega.
wewe Sikitu. Nakurudia kwa mara ya mwisho, sitaki kuniona ubaya wangu. Huijui rangi yangu we mtoto wewe. Huo ujauzito ni wa nani? Si umesema baharia, baharia si ndio huyu? Haya wewe baharia mbona anakataa?
Ya huyo hapo Balia.
Unasemaje chula?
Sitaki unitanie afu sinione hivi mimi naongea kwa masiala ukafikiri mimi napenda masiala eh. Hapa nimekuja kwa roho nzuri, nimekuja kwa utaratibu kwa kujua tu nijue ujauzito huu aliona huyu binti nani. Sasa nakurudia tena. Wewe unajiita baharia? Sasa mimi ni nahodha, utajua baharia na nahodha nani zaidi. Unajua ndakufunga jela wewe, huyu ni mwanafunzi eh. Huyu ni mwanafunzi alafu umempa ujauzito sasa hizi unajidai kujikatarisha hapa na miereni yako hayo utasimamisi.
Kwako, kwako, kwako.
Oa, usiniletee habari zako. Oa, sikiliza wewe. Wewe mwenyewe unajua kwamba mimi hapa nilikuwa nakuacha ndani, mimi nakuja kulala nje pale kwenye mkeka. Mara kibao unajua, sikia nikwambie, hapa kwa mwenyewe una kitu.
Si unajua ukimgusa kakimbilia huku, mimi naona hii gozi gozi, ngoja nisikie.
Afu mnajua msinichezee jamani. Yaani msinivuruge kabisa hapa kama mpira wa kona, msinivuruge.
Mimi mwenyewe nilisema kwamba huyu hapa nimwache mpaka amalize shule alafu ndo nioe.
Kwa hiyo ujauzito sio wa kwako.
Sio kwangu bwana.
Wewe usiwe mkali, mimi nitakusaidia. Wewe kubali hata kidogo, hata kidogo.
Chukua time huko. Sikiza nikwambie. Kwa anakuja hapa.
Wewe sikitu.
Huyu hapa anko anamjua.
Mimi tunamjua wapi? Mimi ndio nimewashikia nguo jamani. Mbona si kitu unanisingilia mimi mwenyewe sijafanyaga hivyo?
Gondo. Mbona wewe na mjomba wako mnanichanganya? Mara yuko kwenye masomo ya ziada, mara yuko tusheni. Eh? Mara ujauzito. Mara tunakuja kwa baharia. Huyu ndo mwalimu wake wa masomo ya ziada, ujauzito kaukataa, sasa hivi mjomba ndo anajua. Hem, niambie haraka na wale kwa ujauzito nani? Eh?
Chama, chama, chama.
Nini? Chama hicho chama gani? Cha Mapinduzi, Demokrasia, TLP, Kafu.
Mjomba anamjua.
Unaona mnataka kumwangushia muuni, yani baharia aangukiwe na jumba bovu, kumbe watu wengine kabisa. Si watu hatujalumbua wala nini yani. Alafu ndo maana nikakuta wewe chula ujue. Yaani baharia niangukie jumba bovu au vipi?
Gondo. Kumbe unajua kila kitu unanisumbua mimi kweli. Mtoto nimekuja na furaha zangu kafaulu, nimekuja na zawadi. Zawadi yenyewe ndio hii. Naomba niongoze kwa hiyo chama. Leo mtajua rangi yangu ya pili hiyo chama yako na mjomba wako. Unajua mimi sipendi masiara.
Twende twende.
Oa, piteni hivi bwana. Ah.
Kwenda huko na wewe. Baharia, baharia utakuwa wewe.
Niende wapi bwana? Mimi nilikwambieni huyu hapo chula mnakataa. Hilo chula yani chula maji, chula tope na nini? Alafu baharia ile nimeteleza hivi.
Halo. Ah. Mimi napigia mwanafunzi kwa hapo kwa mwalimu, eti mwalimu mzazi. Sasa wengine vipi hapa? Mimi nataka mwalimu, namtaka mzazi, namtaka mwanafunzi, eti oh mwanafunzi. Unajua si walimu tuna mambo gani? Eh? Tuna vitu vyetu tunawapa maadili. Eh, cheti, vicheti. Vicheti wanafunzi wanakula. Hapo unapokea tu, haujui. Mwalimu ni wito nasema jamani ni wito. Mwalimu mzazi wa pili. Mwalimu unaharibu kazi yako. Mwalimu umekuwa malaya sana. Danganya watoto shuleni mwalimu wetu. Mwalimu umekuwa mkwaju ni wetu. Mwalimu malaya punguza kazi yako iendelee. Mwalimu wa sasa amekuwa mkwaju.
Sio kama nabishana, Dr. Sikiza nikuelekeze. Unaposema kwamba mimi eti siwezi tena kupata mtoto, eh? Yaani nguvu zangu mimi hazina nguvu ndani ya nguvu, wakati mimi unajua kabisa nafanya malumbuzi. Dokta sikiza nikuelekeze. Hebu kwanza fanya njia yoyote, unipe dawa yoyote. Kwa sababu gani? Unajua mimi kwetu niko peke yangu kwa mama yangu, kwa baba yangu. Alafu unavyoniambia siwezi tena kuzalisha kuongeza familia. Hilo ni swala ambalo mimi kwangu siwezi kulikubali kirahisi. Nguraka mwanache dokta, mumpika ni yangu ndani la mweji. Yaani sikilize daktari, mimi nataka bwana mtoto unipe bwana. Yaani mfanye mambo yote bwana, mimi nipate dawa ninywe hapo nipone bwana. Mimi kwetu niko peke yangu unavyoona hivi. Ah. Sasa dokta sikia. Maamuzi ninayojukua mimi, nakula karanga kwa wingi, nitakula miogo, nitakula pweza kwa kutosha, alafu tutaona sasa, tutaona. Wakati mimi malumbuzi nafanya alafu niambie siwezi tena kupata mtoto mimi mwenyewe kwetu nataka kawanga iwe kubwa.
We Tamo.
Wewe mjomba.
So.
Mbona mnakuja wengi mko kiwingu nini?
So utilibananga bwana huyu.
Mko wengi kama kuna kesi vile.
Kuweka weka tu kulea. Ah.
Hiki ndio chama. Chama chenyewe hata kina wafuasi. Sasa we chama wewe. Sasa mimi ndio mkuu wa chama wote. Wanachama sio vyama vyako hivyo, vyama vyote mimi ndio msajili. Mimi ndio mwenyekiti, mimi ndio katibu, mimi ndio kila kitu. Leo ndio utanijua kama mimi ndio mwenyekiti wa vyama vyote hapa duniani.
Wewe mjomba.
Ya kwako.
Mnakuja kiwingu, mmetunisha sura zimewavimba.
Tumetulisha nini?
Mmetunisha sura.
Kumbe una madharau wewe eti. Sasa leo hayo madharau yako yatakuponza. Nakuuliza swali. Kwa nini umempa ujauzito mwanafunzi?
Mimi sijampa mimba mtoto wenu, sijampa ujauzito huyu. Mimi nitoka kuongea na daktari sio muda hapa, ananiambia sina uwezo wa kumpa ujauzito mwanamke, alafu nyinyi mnadai mambo ya mimba nini, mimi sielewi.
Nauliza kwa mara nyingine. Jela inakuhusu. Hujui ni mwanafunzi, kwa nini umemtia mimba huyu mwanafunzi?
Yaani ungejua nimeongea na daktari, sina uwezo wa kumpa ujauzito mwanamke. Alafu mnaambia mwanamke, mlione mtoto vizuri huyu mtoto, mlione vizuri huyu.
Mnanivuruga. Hivi wewe si kitu wa kunisumbua mimi? Huo ujauzito wa nani?
Huyo hapo.
Haya, kinachokataza ni nini?
Ananibia mimi nikubali, alafu kumbe huyu muulizeni, wenda chama ni watu, jumuiya ya watu wote ndio mempa ujauzito huyu mtoto wenu. Mimi sitaki ujinga kabisa, na daktari kaniambia siwezi kumzalisha mwanamke. Alafu nyinyi mnasema eti nimpa ujauzito mwanamke. Msitaki simu, msitaki simu.
Si kitu, msinivuruge na mjomba wako. Mmeshajirusharusha kidanadana mimi kama mpira.
Huyo hapo humo.
Wapi?
Hivi Gondo, una akili kweli wewe? Kwa hiyo na mjomba wako unakuwa tu unampeleka kwa wanaume mwenyewe hata waeleweki, mara si baharia, baharia mwenyewe hana mbele hana nyuma. Haya, hichi chama chenyewe hakijulikani chama gani? Hivi ni nini hiki?
Muulizeni vizuri huyu si kitu, huyu mtoto mwenyewe anasema si kitu, yani hamna kitu, si kitu, yani hakuna kitu. Mimi mwenyewe sina kitu.
Kwani unanichanganya kuna mimi sikuchanganya unanichanganya.
Mimi si kitu, mimi si kitu chochote hapa kwa mwanamke.
Nitakufunga jela wewe. Usinichezee, usione hapo nimekaa mpole ukafikiri mimi sina akili eh? Nina akili tena akili timamu.
Si kitu, mimba gani hiyo?
Amesema la kwako.
Muulizeni vizuri mtoto wenu. Sitaki, sitaki.
Utataka. Nda wazimu mmoja huyu. Naomba uniambie. Kabla sijakukata kofi ambalo hujawahi kuliona duniani.
Huyo hapo mama, mjomba anamjua mwalimu.
Hey, Gondo. Tumetoka kwa chama, tumetoka kwa baharia, sasa tunaenda kwa mwalimu. Yo, sijui wa masomo ya ziada, sijui wa masomo gani. Kweli unakufanya mwanangu unamrusharusha kama kitenesi kweli?
Mwalimu yule pale alimpa hela ya nanili tusheni.
Gondo Gondo, ndio maana nilishangaa kile kibahasha. Gondo unamuuza mtoto kwa kila mwanaume. Tena unajua ni mwanafunzi. Haya sasa hizi matokeo yametoka, anatakiwa aendelee na masomo. Hayo masomo ndo kaisha kwenye ujauzito. Ujauzito wenyewe hujulikani wa nani.
Mmeona mwalimu, naenda kufungua jalada la uzalishaji wa kijinsia.
Akafungua hilo jalada uone, na mimi nakufungulia mashtaka kwa sababu umeshiriki kimapenzi na mwanafunzi. Hujui kama wewe ni mwanafunzi wewe?
Mwanafunzi huyu ana kiuno huyu, ana kiuno huyu, ana kiuno huyu.
Ulikuwa hujui?
Wewe ana kiuno vipi wewe?
Yaani Gondo kweli wewe ndio kumtafutia wanaume wa ajabu ajabu. Mara yule si baharia mbele wala nyuma la chama, chama kieleweki ni chama gani? He! Si kitu mwanangu. Ndio malezi nilikupatia haya na mjomba wako ndio amekupatia malezi haya.
Lakini mimi nilimwambia asidonyolewe.
Twende kwa mwalimu wenu. Ha?
Familia kichai.
Unasema?
Familia kichai.
Ni kitu wewe. Ha? Twende na wewe kwa huyo mwalimu wenu.
Mamkwe, hivi zile karanga nyekundu.
Koma wewe mama mkwe nani wewe?
Mamkwe, zile karanga zile nyekundu zinaongeza nguvu.
Kwa mwenyewe mwekundu.
Eh? Mimi nakupenda muda mrefu na kuhitaji. Kwa nini sasa unanikatalia? Wanaume wangapi ambao uko nao huko? Hawana msaada wote kwako. Ila mimi nakuhitaji maana mimi ni serikali. Mimi ni mwalimu wako. Nipe nafasi ya kuwa na wewe basi.
Kwa hiyo kama una majibu yote, utanisaidia nini wewe? Ni bora nitumie akili zangu mwenyewe kuliko kutoa mwili wangu ili unifaulishe. Je, kama nimefeli, unifaulishe kiujinga ujinga? Mimi sina akili hiyo. Kama wale wengine uliowapata wana akili hizo ni wao, lakini sio mimi. Mimi nakujua vizuri. Ndio umeniita nyumbani, nimekuja huku nakimbia, nusu nianguke. Nafika hapo unaniambia ujinga kama huo kweli? Hivi una akili kweli wewe mwalimu wewe? Eh?
Kwani Zarina, una ubaya gani mimi kukulambua mara moja? Eh? Kwani mimi ndio nitakuwa wa kwanza kwako kupita? Mimi nafundisha wanafunzi darasani nakuwa kama chizi. Muda wote nakuwaza wewe. Tatizo nini? Kwa mimi na kasoro gani kwako? Eh? Mangapi nishakuelekeza? Mimi nakupenda, nakuhitaji.
Basi nipe hata mara moja basi.
Mara moja tu, kama kuwa chizi kuwa chizi tuone. Umetembea karibia na shule nzima. Unafikiri mimi sikujui eh? Mambo yako yote mimi nayajua. Na ukiendelea kunisumbua, nitaenda kwa viongozi. Nitawaambia kila kitu na nitawahesabu wanafunzi waliotembea nao wote wote nawajua. Nitamwambia kama ni mwenyekiti, kama ni polisi nitaenda.
Zarina, naomba usifanye hivyo. Haya mambo tuliyoongea naomba ishie hapa hapa. Naomba siende sehemu yoyote.
Ndo hapa.
Haya mwalimu, hongera kwa masomo mema. Unaonekana ni mwalimu mzuri sana. Unafundisha mpaka masomo ya ziada. Ukiwa mwalimu kweli unaweza ukamtia mwanafunzi mimba? Badala ukae na mwanafunzi umfundishe mema, unamfundisha masuala ya mapenzi. Wewe ni mwalimu aina gani wewe? Hiyo taaluma hiyo umeitolea wapi? Na aliyekuchagua kuwa mwalimu naona hata alikosea. Hakukuangalia vizuri. Wewe ulikuwa unatakiwa kaka ule uwe askari magereza. Unafia jela, usinitazame, usinifananishe. Mimi hapa mimi nategemea, hili ndio tegemeo langu. Alafu unaenda kumtia ujauzito ili umharibie masomo yake au masomo mpaka umekuwa mwalimu. Alafu yaishie hapo hapo. Si ndio?
Mama, nishakusikiliza. Huyu mimi mwanafunzi wangu sio mimba yangu hii.
Ona mkomea nani? Nitakutia banzi. Sasa. Hey.
Alafu wewe usinikomee wewe.
Ha?
Mimi serikali bwana wewe.
Serikali.
Nitakutia jela hata mimi mwenyewe naweza. Acha mimi niongee na mama hapa bwana wewe.
Wewe unasemaje? Kakaribu. Wewe unasemaje?
Wewe.
Wewe unasemaje?
Alafu
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Jaribu. Jaribu.
najiamini.
Takupasua.
Najiamini, najiamini eh.
Takupasua.
Hey.
Najiamini eh.
Una meno mengi.
Eh, twende.
Una meno mengi. Nitatoa mbele, una meno mengi.
Alafu nitakuzingua ujue.
Jamani.
Yule anacheza serikali. Peka babaya.
Wewe Gondo. Hebu acha ujinga wako, unajua kimetuleta hapa kitu cha maana. Alafu unaanza kuleta ujinga. Wewe sikitu. Wewe ujauzito wa nani? Saa hizi nimekuambia ni mara ya mwisho, sitaki unisumbue. Wa nani?
Wakoki.
Haya, kinachokatarisha ni kitu gani? Usiyekuwa na haya wewe. Hivyo kama ni mwanao umemzaa alafu akaenda akatiwa mimba na mwalimu, utafurahi?
Huyu ni mwanafunzi wangu, mimi shuleni nawafundisha, imeisha. Kwa sababu wanafunzi wengi wanapata mimba sio mimi.
Wewe
We Gondo wewe.
dakika moja tu chai.
Wewe si ndio umesema unamjua huyu mwalimu vizuri. Naomba akili mbele yako kabla sijachukua maamuzi magumu. Mwalimu usinitanie. Wewe si ni serikali, uko serikalini. Sasa mimi naenda kukufunga jela. Yaani mwalimu wa mapenzi wewe. Umenisikia? Unaguna.
Kama wewe mwaminifu, kwa nini yule mwanafunzi amekimbia? Kwa nini mwanafunzi amekimbia? Kwa nini mwanafunzi amekimbia?
Sasa
Kwa nini mwanafunzi amekimbia?
Yule binti aliyekuwa hapa.
Kwa nini mwanafunzi amekimbia?
Tumekuta binti hapa amesimama.
Kwa nini mwanafunzi amekimbia?
Ndio.
hamna, subiri kwanza.
Kwa nini mwanafunzi amekimbia? Kakaribu, kakaribu.
Mama,
Ya kwako.
Gondo, nimekwambia tulia na wewe, toa enda wazimu wako. Haya, haya, ongea na kusikiza.
kweli huyu mtoto wako mimi nimempa mimba. Ya sababu sisi wanaume nimeteleza tu kama mtoto wa kiume. Na kama jinsi nilivyoambiwa watoto wa kiume tuna tamaa. Nimtamani mwanafunzi wangu, nimtamani, nimemlambua kama hivi unavyojua. Tayari ana mimba. Hii mimba mimi niko tayari kuilea. Kama labda unaona vibaya naweza kuitoa kaendelea na shule.
Unasema? Yaani utoe ujauzito? Yaani mimba uweke na mauaji ufanye. Jamani.
Wewe tena mchelewesha ule.
Hivyo.
Nakwambia kweli.
Hem, tulia bwana. Unajua naweza kukubandua au nikubandue?
Au nikubandue. Kubandue.
Ndio wazimu. Wewe ndio umeataka wewe. Umesikia sasa hizo anazozisema hizo mwalimu? Ni hivi mwalimu, yaani sikuachi. Naanza na wewe. Jela inakusubiri.
Hamna mama, usifanye hivyo.
Hakuna cha mama. Hakuna cha mama na ujauzito utoke. Atazaa huyu mtoto nitalea. Rais saizi ameruhusu. Atajifungua huyu na shule ataenda. Hapa nilipo mguu wako mguu wangu kwa mwenyekiti.
Na kwenda kukushtaki.
Mama, hamna mama, naomba unisamehe mama.
We subutu. Tuongoze. Nyosha. Tangulia bwana wewe mwalimu, mwalimu gani wewe, mwalimu mapenzi na wewe huko.
Ehe.
Unajua nini mwenyekiti?
Ndio.
Mimi sitaki nimfunge yule. Nachotaka tu mimi yani mumshikishe adabu ili akitoka hapa akienda kule akawe mwalimu na wenzie.
Unaniweka wakati mgumu sana.
Mwenyekiti wangu, hem nielewe basi. Mimi sikuweki kwa wakati mgumu. Mimi najua wewe mwenyekiti kukalia kile kiti si umekalia bure, una kitu. Na wewe utakapozungumza na hao nani kamati yako itakuelewa tu, kwa sababu unajua una uwezo wa kuongea nao vizuri na wakakuelewa na wasipinge chochote. Ndio maana nakuomba umfunge kifungo cha nje. Yaani wewe anatendi kila siku na matumizi analeta kila siku ya Mungu kwa yule binti, ili amlee yule mtoto aliyeko tumboni na atakapojifungua amlee yule mtoto na amsomeshe. Ndio lengo langu hilo. Lakini akienda jela mwenyekiti, faida nitapata faida gani mimi? Si ni hasara tu. Fanya basi, tumia hekima yako na busara. Tusaidizane mwenyekiti. Ningekuwa nataka kumfunga mimi ningetoka pale moja kwa moja mpaka polisi. Yule sasa hivi angekuwa gerezani. Kumleta kwako nia yangu mimi tumnyoshe apate adabu tu basi.
Sisi tunatetea mtu aliyeonewa, lakini yule amekosea, tena amekosea pakubwa. Mwalimu na mwanafunzi kweli? Hata kama ungekuwa ni wewe mwenyekiti, unaweza kufanya swala kama la namna hiyo? Mimi naandika barua iende polisi.
Lakini mwenyekiti wangu niangalie na mimi. Wewe ukiwa mzazi na mimi ni mzazi. Haya, yule anaenda kufungwa jela. Huyu mtoto aliyeko tumboni nani anamhudumia? Miaka 30, akija kutoka mtoto ana miaka 29.
Nataka tufunge kifungo cha nje
Ndio. Ili iwe fundisho kwa wengine.
kabisa
Mwenyekiti usijali.
kabisa, ndio, bila shida.
Namba yako ya simu sinayo, nitakusaidia.
Haya, sawa, haina shida, haina shida, tutatekeleza mama.
Nashukuru kwa kunielewa. Haya.
Haya,
Sikitu mwanangu,
Amina.
naomba uniwie radhi sana kwa makosa niliyokufanyia. Maana najua hiki ulichokipata nimekisababisha mimi na sio mjomba wako. Sijui unanielewa. Nasikia uchungu ndani ya nafsi kukutelekeza binti yangu mpaka leo umepata matatizo kama haya. Laiti ungekuwa chini ya mikono yangu, ungekuwa mikono salama na maisha yako yangeenda na shule ungesoma. Hivyo basi nachokuomba, huo ujauzito ulionao usiutoe katu, hata usipate kishawishi chochote cha kuutoa. Sijui unanielewa? Nitakulea wewe na hicho kiumbe kilichomo hapa. Nikiinua mguu wangu, mguu wako, tunaondoka.
Sawa mama.
Maana hapa nilipo mwanangu, nikijisikia tu yani maumivu ndani ya nafsi, kumbuka mdogo wako. Laiti angekuwepo hapa asingekubali kitoke. Leo nimekutelekeza, hata huko kaburini anajiuliza dada yangu kwa nini ameniachia mwanangu hivi. Naumia. Naumia mwanangu.
Basi mkuu,
Nisamehe. Samehe. Nashukuru kwa kunielewa. Nachokuomba sasa, uniahidi hapa, ukijifungua mtoto utarudi shule.
lazima nirudi shule kwa sababu hata mimi bado sijatimiza ndoto zangu.
Nashukuru kwa hilo mwanangu, kama kweli umeniahidi, mimi ndo faraja yangu. Najua maisha yataenda, maana kubeba ujauzito sio mwisho wa masomo. Rais asharuhusu, utaendelea na masomo vizuri na ndoto zako utatimiza. Nimesema mguu wangu mguu wako. Nenda kajiandae tuondoke. Haraka.
Mwenyekiti.
ndio.
Sio kawaida yako, naona leo umekuja ghafla kama chafya.
Hamna, kawaida tu. Mimi lazima nitembelee watu wangu bwana. Mbona wasiwasi? Eh?
Wasiwasi ndo akili.
Ndio. Mimi taarifa zako ninazo. Kwa nini unamuuza binti wako? Isitoshe yule ni mwanafunzi. Haya sasa. Matokeo yametoka, amefaulu.
Wewe ufahamu kama umeshamharibia maisha? Future ya maisha yake yote imeshaisha. Ni wachache sana wanaojifungua afu wakarudi shule. Hem, kuwa na uchungu kama ni mwanao yule. Mtoto wa dada yako ni wa kwako. Kwa unafanya mambo ya namna hiyo kijana?
Sasa mwenyekiti, wanasema muungwana akivuliwa nguo huwa hasimami, huchutama.
Ndiyo.
Kusema ukweli, mimi nimekosea,
Unakiri makosa yako.
tinakiri kabisa. Siku zote haina haja ya kumpiga fimbo ng'ombe wa nyuma wakati anayechelewesha msafara ni wa mbele.
Na ndio maana nimekuja.
Kuna haja ya kutafuna sahani wakati chakula kipo jikoni.
Subiri nikwambie kitu. Sawa? Wewe unacheka lakini haya mambo ni makubwa mno. Sasa mimi nimekuja hapa ili nikusaidie kitu kimoja. Hiyo kesi mimi naimaliza. Na kuimaliza kwenyewe sasa. Tunakumbuka shule yetu pale tuna ujenzi. Kabla serikali haijaingiza pesa zake pale, inatakiwa sisi wananchi tuchangie. Sasa na kupiga faini ya mifuko 5 ya simenti na pipa 2 za maji ili wale mafundi waendelee na ujenzi.
Mama. Nikajua hayo mapipa mawili ya maji ni anywe na simenti zile, nikasema sintaganda utumbo sasa.
Hapana, umeanza masia.
Nikajua dawa ya moto moto sasa hapo.
Na hapana.
Mwenyekiti, naiza.
Ndio. Unakuja? Sawa.